Lengo ni kwamba tunataka kusambaratisha kabisa mtandao wa wizi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kupitia hapa leo hii tunaanza operation kali kabisa sehemu zote kwa wale ambao wanaiba vifaa vya magari. Wanaiba, mtu akipaki gari yake pale wanachukua power window, wanachukua taa. Kuanzia leo nimewaagiza makamanda wa mikoa yote mitatu kuhakikisha kwamba wanasambaratisha vijiwe vyote na kuwakamata wahalifu wote wa aina hii. Lakini pia tunaanza kusaka maeneo ambayo tumepewa taarifa yanajihusisha na kuuza vitu vya wizi. Mtu akiibiwa vitu vyake akienda sehemu fulani anavikuta anauziwa tena. Tunawakamata hao wenye maduka wote, tutawakamata. Lakini si hivyo tu, tutaanzisha operation maalum ya kupita duka moja baada ya lingine ambayo inajihusisha na kuuza vifaa used vya magari. Tunataka wenye magari, na kupitia hapa naomba wenye magari watuorodheshe dokumenti zote za vifaa vya magari walivyoagiza kutoka nje. Wakishindwa hapo tutawakamata. Tunajua kwamba hawa na wao wanajishirikisha katika kuuza vitu vya wizi. Kwa hiyo tunataka kifaa kimoja baada ya kingine tuonyeshwe kama kilitoka Dubai, ulikileta lini, ushuru wa serikali ulilipwa. Tuone hizo dokumenti za kuletea hivyo vifaa. Nje ya hapo tutawakamata kwamba ni wizi ambao wanashirikiana na wezi wa vifaa vya magari kwenda kuuza hapo. Kwa hiyo operation hiyo imeanza leo na itakuwa operation kali sana na operation endelevu. Tunaomba sasa wananchi kupitia hapa watupe taarifa kina nani hao wanajihusisha na vitendo vya wizi wa vifaa vya magari, lakini pia maduka gani ambayo yanajihusisha na kuiba vifaa vya magari. Tunataka kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa shwari, watu wasiibiwe magari yao, watu wasinyofolewe vifaa kwenye magari yao. Kwa hiyo naomba wananchi watupe ushirikiano mkubwa sana katika hili. Tunataka kukomesha uhalifu huu ili Dar es Salaam iwe shwari.